Sawa. Nahodha, wewe ndo unawakilisha wachezaji kwenye mchezo wa kesho.
Yes. Yeah.
Tuambie, licha ya safari na mchezo uliopita kupata ushindi, nini ambacho mnakitarajia kwa siku ya kesho kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunatarajia ushindi mechi ya kesho, kwa sababu tumejipanga kila mechi iliyo mbele yetu sasa ni fainali, mpaka tuhakikishe Pamba inabaki kwenye ligi kuu. Hayo ndio malengo yetu kuanzia hizi mechi, kuanzia mechi ya Dodoma mpaka mechi zinazoendelea, kwamba tupambane tupate ushindi wa kila hali na mali ili Pamba ibaki ligi kuu.
Sasa mlezi wa timu ameweka wazi kwamba kuna bonus kwenye kila mchezo, kwenye mechi ambazo mtacheza, ushindi na sare kuna bonus. Kama wachezaji inaongezea hari kiasi gani kuongeza juhudi zaidi kwenye mechi zinazokuja hususan mchezo wa kesho?
Inatuongezea motisha, inaongezea motisha kubwa, lakini sisi hatuangalii sana hiyo kwa sababu hii ni kazi yetu. Kwa hiyo tukicheza, tukishinda, tukipata bonus, tusipopata, kikubwa sisi tunataka tuone Pamba imebaki.
Mnaenda kukutana na Azam, ni mchezo mgumu. Azam pia wako vizuri. Nini ambacho nakwenda kuhakikisha wana Mwanza wako nyumbani wanaondoka na furaha?
Azam ni timu nzuri na tawaheshimu, ila tapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, kwa sababu mpira unaamuliwa na dakika 90, iwe timu kubwa, timu yoyote. Kwa hiyo sisi tumejipanga wana Mwanza kesho kuwapa furaha kubwa, kuwapa furaha, kuhakikisha kwamba kesho tunatoka na ushindi na hakuna kingine.
Zungumza na mashabiki kuelekea kwenye mchezo.
Tunaomba mashabiki wa Pamba walikuwa ndani ya Mwanza na vitongoji vyake na nje ya Mwanza waje kutusapoti vijana wao, waje kutusapoti, waje kwa wingi kuanzia mechi ya kesho tukiwa nyumbani mpaka mechi zinazokuja, ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu uwepo wao ni moja ya faraja kwetu na kututia nguvu vijana wao, kwa sababu tunajua Pamba ipo kwenye hali gani na kutupa kwenye wakati gani. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, wasikate tamaa, jitokeze kwa wingi, tuje waje kutia nguvu, na sisi tukiwa uwanjani tunapambana, tuweze kuwapa furaha wana Mwanza na wana Pamba wote.
Shukrani.